Yo, yo, it's your boy Mr. J U60O, Justincukaz, Impact Nation, quality and intensity ndio kitu ambacho tunakifanya each and every day. Bana, kama unavyoona hapa tuko na Africana DIZ. Ni aje mwanangu?
You already know what it is, blood.
Kama umewahi kufuatilia mitandao ya kijamii utagundua kwamba ni msanii ambaye amekuwa akiachia ngoma nyingi sana, lakini sidhani kama ile tension ambayo watu wanampa ni tension ambayo yeye anahisi inastahili, au kama haistahili inastahili, atatuambia yeye mwenyewe. Lakini pia mimi nimeshapita ndani ndani, nimepita studio kadhaa, nimefanikiwa kukutana na ngoma kibao ambazo ameshirikisha wasanii na ameshirikishwa na wasanii wakubwa. Nilikuwa surprised kuona listi kubwa ya mastaa na collab ya Rosary, lakini pia hivi karibuni kuna nyimbo ambayo itatoka ya Davan Trappe na kuna ambayo ilishatoka tayari akiwa na JCB. Majibu yote anayo Africana DIZ hapa hapa kwenye Impact Nation.
Of course.
Shout out kwako wewe ambaye unatazama time hii hapa, asante kwa kuangalia, lakini chukua time yako kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, lakini pia kuna kengele iweke sawa ili usio unakosa content kama hizi, kwa sababu zitakuwa zinakujia each and every day. Africana me brother, ni aje?
I'm not know I love, it's Impact Nation quality and intensity.
Mzuka hapa hapa A Town, si ndio?
We Arusha, Tanzania, we in a building, brother. We home.
Yeah, tuko nyumbani na thank God you are part of this one, si ndio? Eh? Nimezungumza mambo mengi sana wakati naanza kuongea, labda tungeenda tu straight away. Unafikiri unachopewa na walaji wa mziki unastahili au bado haustahili?
Yeah. You see, so wanasemaga kwamba the audience decide everything. Kwamba consumers wale ambao wanapokea bidhaa ama product ndani ya jamii ndio wana decide kwamba hichi ndo tunakitaka na hichi ndo kitu ambacho hatukitaki sisi. So lakini sometimes pia kwenye marketing strategies, you see, kwenye marketing strategies, iwe ni kampuni, iwe ni brand personality, a person that's selling a brand to people, kwamba you decide this is what I want to take to the market, kwamba as a person you're we ni product. Kwa hiyo wewe kama product una decide kwamba hichi ndicho mimi nataka walaji wale, you see. So mimi mwisho wa siku siwezi kuwalalamikia sana watu, siwezi kulalamikia sana media kwa sababu tunatofautiana sana katika kufikiri na katika approach ya step kwenye mafanikio. Steps to success always differ. You see, they differ. So what I can say is mimi mziki ninaofanya naamini kabisa ndo mziki ambao unatakiwa usikilizwe Tanzania.
Sawa sawa.
You see, because I believe too much in research, I believe too much in kufanya utafiti kwamba ni vitu gani ambavyo vinatakiwa jamii ya sasa hivi karne ya 21 ipate. You see?
Sure. Kwa hiyo twende tu yani short and clear.
Ni alright.
Unahisi kwamba mashabiki ama wapenzi wa burudani unapata kile unachokihitaji, wanakupa kile unachokihitaji au unahisi bado hawakutendei haki?
Yeah. Bro, unajua swali lako nilikuwa nalijibu kwenye conversation ya kwanza. Sipati kwa sababu walishaji ambao ni media, you see, the media promotes what it wants to promote. Ni kwa sababu ya pesa na ni kwa sababu pia ya biashara. So as long as kuna mtu umsikii lakini kuna mziki unapendwa, there's something in between. It's the media and it's the money.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo media ifanye kitu gani sasa kwa ajili ya kuangalia watu kama nyie au vitu kama hivyo in general?
Mimi nafikiri ngoja niende ndani.
Kwa sababu nafikiri kuna uwezekano wa kubalance ili tukapata content kama ulivyosema. Na nilipiga story pia na wasanii wengine wanadai kwamba content zinazopigwa kwenye media pamoja na watu ambao wanahojiwa it's like comedy na vitu vingine ambavyo haviwezi kuinufaisha jamii sana. Haya, kuna wasanii ambao wako mtaa na wanaimba conscious, labda wanaimba au wana rap au wanafanya wanachokifanya, lakini kinaweza kikaifunza jamii, na media inaweza ikabalance au ifanyeje?
Mimi nafikiri kitu cha kwanza, kwanza kabisa mimi research. Unajua professionally mimi ni data analyst. Kwa hiyo naamini kabisa in any way kama unataka kutatua tatizo, changamoto yoyote kwenye jamii, first of all Utagundua needs assessment ya watu, watu wanahitaji nini, the wants and the needs. Sasa huwezi kujua hivyo vitu bila kufanya research. Alafu kuna kitu cha pili kinaitwa trend. You see, kwenye hii dunia sasa hivi, the big medias, you see the billboards and the billboards and the 100.5, you see the Power FM, the Power Nations, they all promotes about the trends, trend stuff. Kitu ambacho mimi kama mimi sikubaliani nacho. Unajua leo hii ukifanya tafiti ama ukifanya research ndani ya Arusha kugundua tu kuna mziki wa aina gani, ni naweza nikasema unaweza kukusanya data nyingi sana ambao inaweza ikaprove kwamba kitu ambacho kiko kwenye media ama mziki ambao uko kwenye media sio kitu ambacho ni sahihi. Alafu kuongezea tu ni mziki ambao watu wengi sana hawana.
Sure. Ilikuwaje sasa wewe ukakutana na baadhi ya mastars? Nimeona umefanya kazi na mapacha wote, Doto pamoja na Kurwa, umefanya kazi na JCB, umefanya kazi na Rosa Ree, umefanya kazi na wasanii ambao nilofanikiwa mimi kuwasikia.
Yeah. My brothers, yeah.
Ilikuwaje yani wewe ukawa na hiyo process, yani walikupataje, uliwafikiaje, uliwatafuta, walikutafuta, ama ni kitu gani ambacho kimetokea hapa? Na kwa nini hizo nyimbo hazitoki? Zinatoka baadhi.
Zinatoka baadhi, right? Yeah. So mimi niseme tu kwamba kitu cha kwanza ambacho mimi kimenisaidia kama msanii, kwanza kuwa msanii ili niweze kufanya kazi na hao watu ambao umewataja, ni kazi zangu mimi mwenyewe ambazo zinapatikana YouTube.
Okay.
Ukisearch to DIZ Africana YouTube pale, you get everything about me, about my music and everything. Alafu kitu kingine ni niseme tu ni connections, kwamba mtu fulani amemsikia DIZ Africana and then they say like, DIZ Africana akiwa kwenye ngoma moja na Fid Q, this is gonna sound like this. We are missing this kind of quality and intensity, and then that shit can bring any impact to our nation, to our hip hop generation music, you see.
Okay. Yeah.
So watu kama hawa wamefanya ngoma na Davan Trappe, you see, these are homeboys who come together and put out products for the people, you see.
Yeah. Yeah.
So mwisho wa siku ni kuweka nje ngoma kali, kuwa na connection, you communicate with people. Alafu sometimes pia usihofu kumpigia simu Rosa Ree. Mimi the first day I didn't even do the challenge of Rosa. Nikamcall Rosa Ree, "Hey blood, I know you don't know me, like, lakini I'm calling you straight away from Arusha. I'm a rapper, I'm an artist, I'm a producer, I'm a composer like justincukaz, you see."
Sure.
And she was like, "Wow, you see, wow. So tell me what's next." Nikamwambia nimeona challenge yako, nimeona challenge yako kwenye Instagram, but you sure this is something good? This is the product you wanna bring to the community? Akaniambia, "Yeah, and I'm challenging you, Africana, naomba ufanye because utacompete na watu wengi sana." Rosa Ree ana followers zaidi ya milioni 2 kwenye Instagram.
Yeah.
So I was like, unajua artist unamfollow artist ili uwe inspired zaidi kufanya artistical things, you see. So kwa akili yangu najua kabisa pale kwenye milioni 2 kuna artist kama 500,000, you see.
Yeah.
And when we did the challenge, I was competing na watu 500,000, 500,000 people, and I believe are young people just like me. And kwenye niliibuka mshindi katika wale washindi ambao tulikuwepo wanne, you see, and we did it. Tumefanya product na Rosa Ree and right now it's out, it's called Wote, you see.
Yeah.
So ni vitu kama hivyo, ni strategy kama hizo, you see. You have to put out good work.
Sure. Kuna mambo mengi sana ya kuzungumza na huyu mwamba, nimeshakuja kugundua, alafu yuko vizuri sana kwenye kuelezea mambo yake. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tunaweza tukaenda mbali sana, lakini nataka tu keep it short and simple. Naenda kumuuliza swali la mwisho ili tupate pia flow kidogo tumsikie, lakini sitaki kuchukua muda wako mwingi na bando lako nyingi, kwa sababu kuna mambo mazuri mengine yanaendelea kuja, au sio bwana? Huu ndo mwanzo tu wa kwanza. DIZ Africana, Davan Trappe ni watu ambao wanafanya kazi pamoja.
Yeah,
Kuna ngoma nyingi za pamoja, kuna ngoma amefanya na JCB na Davan inaitwa Legwanani, bonge moja ya ngoma, mlitisha video kali, audio kali mzee, au sio eh?
sana, yeah. Legwa na yeah. Thank you, bro. Yeah.
So Kuna tetesi ama fununu, chukua hiyo mwanangu nakupa. Jamaa wamerudi jikoni na wanatoa tena kitu kingine, au sio bwana? Nitamuuliza na swali la kishikaji tu baadaye. Aha, tugusie kidogo hiyo project ipo haipo?
Si uongo kwa sababu si uongo kabisa. If you talk about Arusha, you have to talk about some people. You have to talk about some artists. Kuna ukija kwenye mziki wa Arusha, kuna watu huwezi kuwatoa, afu kuna watu unawatoa kwa sababu they just get promo for nothing. You see? So mimi na brother yangu Davan Trappe, we always cooking, and tunataka tu tuambie wasikilizaji, watazamaji wa Impact Nation Media, you see, there's a new song, it's a song of the year.
Sure.
By the way, mi na Davan Trappe tuna album, lakini just hii ni song namba 1 ambayo inakwenda kutoka.
Wow. Wow.
Man, it's fire.
Inaitwaje?
It's fire.
Inaitwa?
You see, the name of the product is money, but we don't give people money for free, you see? Yeah, bro. So, yeah.
Sure.
What wasikilizie, and it's gonna be fire. We ain't lying, bro.
Okay, nilikuwa nataka nimwambie atupe hata kionjo kidogo katika hiyo ngoma, lakini amesema kama kutoa tu jina ni hela, ina maana hata hiyo melody itakuwa is the billion of money. Au sio bwana? Tumalizie hapo. Ngoma inatoka lini?
So na uhakika kabisa ndani ya wiki 2 ngoma itakuwa imetoka, inapatikana kwenye platforms zote, Spotify. We talking about Apple Music, iTunes, Deezer and YouTube Music, bro.
Yeah, by the way, nimekuona bana Spotify, iTunes ni nini, umetisha, yeah.
We there.
Yeah.
Audiomack, bila kusahau Audiomack Africa. We salute you, we support you, we love you, and thanks for supporting our African music, you see? Yeah.
Yeah, sure, for sure. E bana, huyu ni DIZ Africana, ashajieleza mengi, nafikiri mpaka kufikia sasa hivi utakuwa ushaelewa. Mimi naitwa Mr. JU60 Justincukaz, natokea Impact Nation Quality and Intensity. E bana DIZ, swali la kizushi.
Yeah, man.
Mshikaji wako wa damu sana. Mnapita naye barabarani, akakutana na mtu akamletea shida akapigana, utapigana? Utamsaidia kupigana ama utakaa pembeni?
Bro, brothers help brothers.
Yeah.
So nafikiri nimeshajibu.
Sawa, kwa hiyo utapigana.
Naingia.
Lazima muondoke pamoja, si ndio?
Yeah, for real, for real, bro.
Sawa, for sure. Davan aliingia kwenye matatizo na Fido Vato na ikatokea vitu fulani fulani vingi sana.
Yeah.
Wewe mshikaji ambaye umesema una album naye na mshikaji ambaye mko partner amefanya vitu vingi.
Yeah.
Vile vita sikukuona ukisema chochote.
Mimi nafikiri vile vita mimi nimepigana kuliko Davan. Because I've been there, I've been there.
Umepiganaje?
You see, so you see, the song ambayo, nyimbo ambayo imeleta, tafrani kubwa, ama niweze kusema bomu kubwa ambayo lilipuka kati ya Davan na Fido, I was in that song. And I received some calls from some people saying like, we have seen you, tumekuona kwenye ngoma wewe na Davan ambayo, it portrays some material that, it should say something about Dito. What is it? Dito or Fido?
Fido Vato.
Fido. And I didn't know about that man, you see. I didn't,
Kwa hiyo yani kwamba wewe ulikuwa umeconfuse jina la Fido Vato, au?
you trying to confuse me. So you trying to confuse me. So I was told something about Dito, and I didn't know about the nigga. So, and last time I called my nigga Davan and said like, you brother, I was called by somebody, naambiwa kwamba you see, you're in some this beef because of this song. And this song you're in with JCB and DIZ Africana, and this dude is like an Indian dude. You see, I didn't love that. You see, I didn't love that. But of course, because I don't know that nigga. Ni kitu cha kwanza. Alafu nikisikiliza mziki wa Arusha, at the end of the day, I cannot talk about him. Because you see, mimi ni mtu ambaye naheshimu talent, naheshimu kipaji, and I've been there for so many years, doing analysis, not only analysis, but practical ability in this music. You see, and when I do my analysis, I don't see that kind of music my people said like I this somebody doing. You see? Kwa hiyo ilikuwa ni
Okay, kuna uwezekano labda ikaja sasa hivi collab basi kati ya wewe Davan, JCB pamoja na Fido, labda mkatengeneza kitu kimoja ku clear the air, if is that possible.
mi watu wengi sana watanisamea, I truly trust music than anything. Ukichukulia huo msemo ni kwamba sitamani kuwa kwenye ngoma mbaya. Na ngoma mbaya nikishaisikia huwaga siimalizi kabisa.
I hear music even before I just finalize it. So mi nafikiri ni wote tukijitahidi tunaweza tukafanya.
Okay. Sasa what more can I say? Kama kuna kitu cha mwisho DIZ atafunga hii interview. Mimi nishamaliza. Kama una maswali ya ziada mwanangu, niachie hapo kwenye comment hapo chini, bonyeza subscribe, bonyeza hiyo kengele na ya notification. Umekuwa umemaliza kabisa. Maswali mengine ambayo yatakayofuata na nini ambacho nifanye, unayo wewe bosi wangu. DIZ Africana, if you have verse, kama unataka kuaga, funga interview. Mimi am done. Ah!
Anyways, brother Justin Cukaz, asante sana, Cukaz,
Unashinda kuulizia mpaka mimi tena Justin Kuza.
bro Justin Cukaz, asante sana kwa kunialika, Impact Nation Media, quality and intensity every day. Mi nafurahi sana kuwa hapa, very few people, very few niggas will be here. Ni kwa sababu ya what they can showcase na vitu fulani ambavyo wanaweza wakawaletea wanajamii na wana community. Mimi nataka kuambia watu kwamba kuna album ya DIZ Africana inakuja very soon. Just stay tuned. Alafu kuna ngoma kubwa sana 2021, Davan Trappe featuring DIZ Africana. The name is secured. We secure the bag every day. We just don't do that shit, for you people to know. Tunataka, this music is money, bro. We need money. We got families to feed. So I'm out here, Impact Nation Media, quality and intensity, baby.
A verse, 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 brother.
Ain't doing best today, they're gonna steal my money.